بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutukutanisha tena kwa mara nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi pendwa vinavyohusisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu ngazi ya sekondari, kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na mimi ni Mwalimu Jafar Kaoneka. Tulianza kwa pamoja kwa kuangazia katika hiki kipengele au sura hii au kipengele hiki cha Qur'an, ambapo mwanzoni tulitaja kwamba katika kipengele hichi zipo mada mbalimbali ambapo wewe mwanafunzi wa kidato cha kwanza, hususan mwanafunzi wa kidato cha kwanza, kwa mujibu wa muktasari wa elimu ya dini ya Kiislamu, ni mada gani unapaswa uzisome, na tukaainisha mada sita, na leo insha Allah tutaendelea na mada ya sita au tutaanza kuiangazia mada ya sita baada ya kukamilisha mada tano zilizopita, ambapo mada hii inahusiana na misingi ya kuifahamu Qur'ani. Misingi ya kuifahamu Qur'ani. Wewe kama mwanafunzi wa kidato cha kwanza au wewe mfuatiliaji wa kipindi hiki na ndugu mtazamaji, ni wajibu wako kuifahamu misingi hii ili Qur'ani ilete tija na manufaa kwa wewe msomaji na yule msikilizaji katika maisha ya kila siku. Kinyume na misingi hii, maana yake hatutoweza kufikia hili lengo la kushushwa hii Qur'ani. Kwa hiyo kwanza katika kujua ujumbe wa Qur'ani ni kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, msomaji wa Qur'ani anatakiwa ajitahidi kujua lugha ya Kiarabu fasaha kama msingi pekee wa kujua maudhui ya Qur'ani. Bila kufahamu kwa ufasaha lugha ya Kiarabu, maana yake kwamba msomaji atapata shida katika kujua maudhui halisi ya Qur'ani. Na haya tunayapata katika Qur'ani yenyewe, sura ya 73 aya ya 4. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walattiril qur'ana tartila, nasoma Qur'ani vilivyo. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba msomaji wa Qur'ani ajitahidi kuisoma Qur'ani kwa ufasaha, na ili uweze kuisoma kwa ufasaha ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unajifunza lugha ya Kiarabu ambayo ndiyo msingi wa Qur'ani yenyewe. Jambo la pili au msingi wa pili, wewe msomaji wa Qur'ani ni vema kuisoma na kuirejea tafsiri yake. Ni vema kuisoma na kuirejea tafsiri yake kama ilivyoshereheshwa katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha unayoifahamu.
ili kupata maana ya ujumbe wake. Qur'ani hii imeshushwa kwa Kiarabu, lakini imetafsiriwa katika lugha tofauti tofauti kupitia hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo unapaswa wewe kuisoma na kurejea hizo tafsiri zilizoshereheshwa katika hadithi mbalimbali na wanazuoni mbalimbali wa tafsiri ambao ndio wamesherehesha hiyo Qur'an. Basi kurejea kule kwa mara kwa mara kuisoma na kuirejea tafsiri kwa lugha ambayo unaifahamu kupitia hizo sherhe, basi itakupa wewe msingi mzuri wa kupata maana ya ujumbe wa hiyo Qur'an. Kadhalika vile vile msomaji wa Qur'ani pia ni vema kurejea tafsiri na sherhe mbalimbali za Qur'ani zilizotafsiriwa na kushereheshwa na maulama mbalimbali wa Kiislamu wanaotegemewa katika huu ulimwengu. Kuna tafsiri ya Ibn Kathir, kuna Jalalaini, kuna Said Kutubi na wengineo ambao ni mabingwa na ni wafasiri wakubwa katika kusherehesha Qur'ani. Kwa hiyo ni vyema ukarejea tafsiri zao na sherehe zao za Qur'ani jinsi zilivyotafsiriwa na wewe sasa, ili uweze kupata maana na ujumbe uliokusudiwa. Jambo la nne, kujua na kuufahamu ujumbe wa Qur'ani vilivyo kupatikana kwa kuisoma mara kwa mara Qur'ani yote. Ili ndugu yangu Muislamu, ndugu mwanafunzi wa kidato cha kwanza, hususan wa kidato cha kwanza, kujua na kuufahamu ujumbe wa Qur'ani vilivyo kunapatikana kwa kuwa wewe kuhakikisha kwamba unaisoma hii Qur'ani mara kwa mara yote kwa lugha yake ile ya matini, ujue vile vile tafsiri yake, na vile vile ujue sherhe mbalimbali kwa lugha ambayo wewe msomaji unaimudu barabara. Kwa hiyo ujue kwa matini yake Qur'ani, kwa matini yake lugha ya Kiarabu, uijue tafsiri yake, lakini ujue sherhe kwamba aya hii ilishereheshwa vipi, sababu ya kushuka kwa hiyo Qur'ani ni nini, mazingira ya kushuka kwa hiyo Qur'ani ni nini, maana yake ni nini. Uifahamu hiyo ili uweze kupata maana halisi ya hiyo Qur'ani na ikusaidie sasa katika kutafsiri vipengele mbalimbali vya maisha yako ya hapo ulimwenguni, katika kuendea lile lengo lililokusudiwa la kuumbwa kwako. Kinyume na hili, Qur'ani inaweza ikavurugwa vurugwa, ikaeleweka eleweka tofauti tofauti, kinyume na vile ambavyo imekusudiwa na namna ilivyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Msingi wa tano, ujumbe wa Qur'ani hupatikana kwa kuisoma katika matini, tafsiri yake kwa adabu na mazingatio juu ya yale yaliyomo. Ujumbe wa Qur'ani hupatikana kwa kuisoma katika matini, tafsiri yake kwa adabu na mazingatio juu ya yale yaliyomo. Na haya yanapatikana katika Suratu Muhammad sura ya 47 aya ya 24. Vile vile ujumbe wa Qur'ani hufahamika kikamilifu pindi inapotumika katika kuendeshea kila kipengele cha maisha yetu ya kila siku, ya kibinafsi, ya kifamilia, ya kijamii. Na kwa upande mwingine kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ndiyo kiigizo chetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chetu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Na mfano wa aya hizo utarejea mwenyewe katika Qur'ani sura ya 33 aya ya 21, na vile vile sura hiyo hiyo ya 33 aya ya 36, na vile vile sura ya 5 aya ya 44 mpaka aya ya 47. Ukirejea hizo utapata kwa ufasaha msingi huu wa sita, namna bora ya kuifahamu kikamilifu Qur'ani ili uweze kuitumia Qur'ani katika kuendeshea kila kipengele cha maisha yako hapa duniani, kibinafsi, kifamilia na kijamii, kwa kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio kiigizo. Ama msingi wa saba, kuisoma na kuiendea Qur'ani kwa mujibu wa lengo lake tu, ambapo ni kuifanya ndiyo mwongozo pekee wa maisha yetu na sio kuisoma kwa lengo tu la kushindana. Wapo wanaoisoma Qur'ani kwa lengo kwamba aje kushindana, apate zawadi, atunukiwe zawadi mbalimbali, au hiyo hiyo Qur'ani ikawa inatumika tu kwenye hafla kusherehekea watu, masuala mbalimbali, au katika kuhitimisha masala fulani, kuhitimisha masala ya elimu na kadhalika, au inatumika katika kurehemu na mambo kama hayo. Inatumika tu katika mitazamo hiyo, lakini hatuifanyi kwamba Qur'ani ndiyo msingi wa katika kuisoma na kuiendea kwa mujibu wa lengo letu la kuumbwa kwetu. Tunaifanya Qur'ani kama ni kitu cha ziada, cha kushindana hivi au cha hafla basi. La, msingi wa kuifahamu Qur'ani haupo hivyo. Tuisome Qur'ani kwa kuifanya ndiyo mwongozo wetu pekee wa maisha yetu ya hapa duniani, na itupe manufaa ya kupata akhera yetu iliyokuwa nzuri kesho. Na msingi wa nane ni kwamba msingi pekee wa kufahamu ujumbe wa Qur'ani ni kuanzisha vituo vyetu kuanzia shule za awali hadi vyuo vikuu na kuifundisha vilivyo kwa mujibu wa lengo lake na kulea jamii yetu kwa mujibu wa mafundisho yake. Tukifanya haya tutaweka misingi madhubuti ya vizazi na vizazi katika kuifahamu barabara Qur'ani. Kipengele cha pili kitahusu usomaji sasa wa Qur'an. Baada ya kuangalia misingi, sasa tuangalie usomaji wa Qur'an. Umuhimu wake ni upi kwa kuzingatia hukumu zake. Kwanza ni amri ya Allah kusoma Qur'ani ilivyo kwa hukumu na mazingatio yake. Sura ya 73 aya ya 4, Allah anasema warattilil Qur'ana tartila, nasoma Qur'ani vilivyo. Kwa hii inaonyesha umuhimu wa kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia hukumu zake. Vile vile kusoma Qur'ani katika hukumu zake ndiyo hatua ya msingi katika kufahamu ujumbe wake. Huu nao ni umuhimu mwingine wa kuisoma Qur'ani kwa hukumu. Kadhalika vile vile kusoma Qur'ani kwa hukumu zake hupelekea kupatikana mazingatio juu ya ujumbe wake. Na vile vile kuisoma Qur'ani kwa mazingatio hupelekea kuiheshimu na kuifanya ndiyo mwongozo pekee wa kukiendea kila kipengele cha maisha yetu ya hapa duniani. Kwa ndugu watazamaji, huo ndio umuhimu wa kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia hukumu zake. Wewe kama mwanafunzi, wewe kama ndugu mtazamaji, unapoisoma Qur'ani, jua kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia hukumu ina manufaa na umuhimu wake kwako wewe, kama tulivyoeleza katika maelezo yaliyopita. Na kufikia hapa, walillahi alhamdu, tukutane katika kipindi kinachokuja ambapo sasa tutaanza kuangazia sura mbalimbali zilizochaguliwa katika kidato hiki cha kwanza.
Kufahamu matini yake, kufahamu tafsiri pamoja na mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika hizo sura, tukiambatanisha pia na maelezo mafupi yanayohusu hizo sura zilizochaguliwa kwa wewe mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye unakusudia kupata mafundisho, lakini pia ikusaidie katika kufanya vizuri katika mazoezi, mitihani na majaribio mbalimbali. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.